Mfano bora ni kikundi cha kina mama cha Bisharo katika kaunti ya Wajir ambacho kinaeneza tamaduni na mila za Kisomali na kumleta pamoja ama kimeleta pamoja kina mama kutoka jamii mbalimbali za eneo hilo kusuluhisha mzozo wa kijamii na kuimarisha utangamano kupitia mila. Mwandishi wetu Susan Dunda alitembelea kikundi hiki na hii hapa taarifa yake.
Katika eneo la Hotan, kaunti ya Wajir. Ni siku ya Jumanne na wanachama wa kikundi cha Bisharo Kataro Cooperative wamekutana kama ada. Nia ya kuanzisha kikundi hiki miaka 3 iliyopita ilikuwa ni kutunza na kudumisha mila za Kisomali, kueneza amani na pia kuchangia katika maendeleo ya jamii.
Gurubkan waxaan aasaasnay
Tulianza mwaka wa 2021 na sababu ya kwanza ilikuwa kutunza mila na tamaduni za Kisomali ambazo zinaendelea kudidimia.
oo dhammaaday oo laga sana guuray inaanu soo ceshano.
Watu wamesahau mila yao. Pia tumeungana hili tujitafutie kipato cha kila siku na pia kunadi tamaduni zetu.
Nairobi magaaladan ka gadanaa.
Kikundi hiki kimewaunganisha kina mama pamoja ambao wanatoka koo tofauti katika kaunti ya Wajir.
Maslaxada hadda maagahaaba ku
Sababu nyingine ni kusaidia kusuluhisha mizozo sababu tuko watu wa kutoka koo mbalimbali. Nia ingine kuimarisha amani na utangamano baina yetu.
way ka calool jilicsan yihiin, waa ka muxuu ahaata raxmad badan yihiin.
Katika baraza la wazee la kutafuta suluhu ya mizozo ya kijamii, kina mama hawa pia hupewa fursa ya kutoa maoni yao.
Horta rag waa nugu jiraan, rag saddex,
Wanaume ndio wanasuluhisha mizozo na sisi tunawasaidia. Lakini mahali tunawasaidia wakati wa mikutano hii ni kuwapikia chai.
laakiin waa u diyaar baan u nahay, waa ka hadalnay.
Afisa mkuu wa idara ya jinsia, tamaduni na huduma za kijamii kaunti ya Wajir, Fatuma Olo, anasema miungano ya vikundi vya kina mama inawachumia riziki.
They also came together for resource mobilization or what do you call it, income generation. Because they have families. They need to sustain their family bread. Some of them are widows. Some of them are married, but still they need to support their husbands.
Na wakati wazee wao wana vikao vya kuombea mvua na kuongea masuala ya usalama, kina mama hawa huwapikia vyakula vya kitamaduni.
The mothers prepare, and then they also cook for the wazees. So wazees sit somewhere in a shed, in a form of a circle, and they start now taking the berries. So the main reason now is for prayers. Maybe they want rain, they want wealth, they want peace.
Na kwa kila kikundi cha kina mama kuna mzee ambaye huwapa wosia.
I believe that men take the leadership roles mostly, and they usually assist where maybe there is a conflict resolution where men, and culturally, that women are not supposed to go, but they can send their colleagues as a men to go and sort out that issue.
Susan Dunda, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tunakwenda mapumzikoni kidogo.